Yaani mtoto wetu uliuza.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Unatoroka si ndio?
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia mama.
Mtoto sikuuza ama sikuua, mtoto ako kazi, ako Canada.
Na watu wakienda, wasichana wakienda huko ng'ambo, huwa mnaensure aje wako safe ili waweze kurejea wakiwa salama?
Hata wewe enda polepole.
Kidogo.
Tulia, tulia. Hii nguo ni za
Anakuanga na hii shida.
Hapana.
Sister yangu ako wapi?
Sister yako hapo.
Okay, mumempata ako wapi? Simuoni na askari nimemuona alikuwa hapa.
Nitakwambia, tulia, nitakwambia tu tulia.
Basi tunipea simu.
Sina simu, hata simu yangu iko na
Nimpigie, tuongee na yeye, niweke password.
Imeisha.
Wakaniulia mama yangu. Sasa ni sister yangu.
Ui, polea, polea tu, acha kulia, polea.
Hadi baba.
Polea. Sasa utafanya mimi nilie, polea tu.
Silas alichukua sistangu akasema naenda wapi? Kazi. Sasa mimi nimeona venye watu wanaenda huko kazi wanauliwa.
Leo lazima apatikane, either dead or life. In terms of security tuko sawa, mahali popote tunapitia tuko sawa, we are covered, so don't mind about the security, I'm in charge.
That the girl is safe. The baby is safe. She is safe. We surround her with a hedge of fire.
Nimelia kilio baba yangu kutoka vile mtoto alipotea mpaka sasa baba yangu.
Asante Baba. Asante. Asante.
Umenirudishia mjukuu wangu baba yangu, nasema ni
Mtoto amepatikana.
Utapatikana.
asante.
Move quickly, move quickly.
Hey, hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV manze. I really appreciate to you people and I say thank you for the people who have been with me there at Kituo Smart KE TV. Nimeshukuru, nimeona kwa comments, mumecomment, mumeongea sana. DCI, thank you.
Yes, sir.
Thank you for the time I've been with you since last week. Ma'am, roho iko aje sasa?
Sisikii vizuri juu tunaomba tu ndio huyu mtoto apatikane, na juu niko na imani ya pasta atapata mtoto mjukuu wangu. Sasa mimi nataka akiomba najua ataonekana.
Pastor, karibu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen. So before uendelee, tutaanza na hii side kwanza.
Mungu ni mwema.
DCI, jiintroduce maybe watu wakujue we ni kwa majina tu watu wakujue kwanza tukiendeleanga.
Okay, I'm grateful for this opportunity. Kwa majina naitwa DCI Kithinji. Nyinyi ndio nimepatiwa kazi ya kuinvestigate na ningesema hivi, today is the last day ya hii kazi ambayo nimepatiwa. So kwa ile team tutakuwa nayo, so leo lazima apatikane. Leo lazima apatikane, either dead or life. In terms of security tuko sawa, mahali popote tunapitia tuko sawa, we are covered, so don't mind about the security, I'm in charge. Yeah.
Asante. Pastor, take your time.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Catherine. Bwana Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ninampenda, amenitoa mbali, ananiongoza na nimeona mkono wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 7:7 inasema ya kwamba ask and it shall be given unto you, ulizeni na mtapewa ama mtapata. Ha? Gonga mlango na utafunguliwa. Na hata ukiitisha, Mungu yuko juu mbinguni. Mungu ambaye ametuumba anatujua na anatufahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali popote Catherine yuko, mahali popote huyu mtoto yupo, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo kwamba atapatikana. Na ni kwa sababu sisi tunaomba maombi ambayo Mungu anasikia, na hakuna maombi ambayo Mungu hasikii. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama ya mtoto, mama ya mtoto, wewe ni shosho, unaamini ya kwamba mtoto atapatikana?
Anapatikana, najua atapatikana.
Haleluya, haleluya, amen.
Juu niko na imani. Amen.
Biblia inasema ya kwamba imani ndiyo kitu ya maana katika kila jambo ambalo utafanya katika maisha yako.
Shetani ashindwe
Bwana asifiwe.
kabisa.
Shetani ashindwe, shetani ashindwe.
Cheno
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kila jambo tunafaa kutumia nini? Imani. Katika kila jambo tunafaa kutumia nini?
Ima.
Imani. Na Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania ya kwamba bila imani hatuwezi tukamfurahisha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba tukiomba kwa bidii, tukiomba kwa dhati, Mungu aliye juu mbinguni atasikia. Na ninataka kuwatabiria hivi, hili jambo linatendeka, ndiposa jina la Bwana Mungu aliye juu mbinguni liweze kutukuka. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you. Thank you. Rika mayanda, rika mayanda, rimazika Jehova. Asante Ramakayanda ya.
Yes. Yes.
Thank you.
Oh, yes.
That girl is safe wherever she is.
Mm. Mm.
Ninamzingira na damu ya Yesu Kristo.
Oh, yes.
Hamtamshika tena. Hamtampata tena.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Asante Rabi.
Oh, yes.
Asante Mfalme.
Asante.
Rika ya mayanda zi oma rima.
Mm.
Rima kayanda rima zika Jehova.
Oh, yes.
Rima yanda. Anapewa chakula peke yake. She is safe. Someone say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Almighty God.
Oh, yes.
Thank you because you have confirmed to me that the girl is safe.
Oh, yes. Oh, yes.
The baby is safe.
Oh, yes.
She is safe.
Oh, yes.
We surround her with a hedge of fire, which cannot be lit by any man. We surround her by the blood of Jesus. I soak her into the blood of Jesus Christ 7 times, and I refuse every counterattack of the enemy. I bind her and I decree that today is the day that the Lord has made, and we should rejoice and be glad in it.
Mm. Oh, yes. Oh, yes.
The Lord in heaven and even the angels are rejoicing because of Kate today.
Mm.
Thank you, Ramakayanda. Thank you, Jima. Thank you, Fafa. Thank you, Rimakayanda.
Oh, yes. Oh, oh,
Thank you, Roma. Thank you. Thank you, Rabbi.
oh, yes.
Thank you.
Oh, yes.
Thank you.
Mm.
Thank you, Rama.
Mm.
Thank you.
Mm.
Thank you, Jehovah.
Oh, yes.
Thank you.
Oh, yes.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, I speak your word upon this place in the mighty name of Jesus. I decree and I sanctify the whole of this place with the blood of Jesus. I call for the kingdom of God, and I call upon the blood of Jesus that speaks better things than the blood of Abel. Rimakayanda. By the power that I have been given by the Holy Spirit.
Oh, yes.
The Bible says that we have been given power and authority to bind all the spirits and even
Oh, yes. Oh, yes.
to kill in the mighty name of Jesus.
Oh, yes.
Whatever was dead, I speak life now. I speak life now. Kate is alive now. I speak to the dead bones. I want to speak clarity. I want to shed the light of the Lord.
Mm.
Wherever there is confusion, let the blood of Jesus, let the light of Jesus Christ open up.
Oh, yes. Oh, yes.
Jesus Christ, you are the way, the truth, and the life. And you are the light of the world.
Oh yes.
May you light unto our way today.
Oh yes.
The Bible says in the book of Psalms 27 that you are the light of the world, Almighty God.
Oh yes.
Thank you because of this day.
Oh yes.
May you become our light.
Mm.
I pray over this woman.
Oh yes.
I pray over her granddaughter.
Oh yes.
I pray for this family.
Oh yes.
I pray even because of the authorities, the DCI, my Father.
Oh yes. Oh yes.
May you give him wisdom.
Oh yes.
May you give him your spirit, that he may be able to operate according to thy righteousness.
Oh yes. Oh yes.
I pray, my Father, I surround him with the blood of Jesus.
Oh yes. Oh yes.
And I pray
Mm.
that, mighty God,
Mm.
when we find this girl, all glory and honor shall come back unto you.
Mm. Oh yes.
Thank you, Jesus.
Thank
Thank you, Rabbi.
you. Thank you.
Thank you, Heavenly Father.
Thank you.
My God, I surround the whole of this forest and these bushes with the blood of Jesus Christ. And even if there are others who are stuck in this place, oh God Almighty, I bind them and I imprison them in the name of Jesus. Nobody is going to be slaughtered in this bush anymore.
Oh yes.
And the culprits, I bind you. I bind you.
Oh yes.
I bind you.
Oh yes.
You are going nowhere.
Oh yes.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Oh, oh yes. Oh, mm, mm, mm.
And everyone say amen.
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 Mtoto amepatikana in Jesus name.
Amen.
Anza kushukuru Mungu.
Thank you, Jesus.
Mtoto amepatikana DCI.
Oh, ni asante Bwana kwa yale yote Bwana umetenda Baba, tumeona mkono wako Jehova.
Mungu amekuongoza na Mungu atakuelekeza mahali huyo mtoto yupo.
Twasema asante Baba yangu kwa vile umetenda Jehova.
She is around here.
Angalia Baba, matendo yenye umetutendea Baba, tunafaa tukukushukuru mfalme wa falme.
Hayuko mbali. She is just around here. We thank God because of what he has done.
Twasema ni asante kwa kila jambo Jehova.
Mtoto amepatikana.
Twasema ni asante mfalme wa falme.
Tunasema ni asante.
Tunashukuru jina lako kilio na uwezo Baba yangu.
Tunasema ni asante kwa sababu Mungu hadanganyi.
Twasema ni asante Baba yangu kwa matendo yako Baba yangu.
Ni nani kama wewe Mungu?
Hakuna mwingine zaidi yako Baba yangu, hakuna mwingine kama wewe Baba yangu.
Tunakushukuru kwa wema wako. Tunakuabudu kwa wema wako.
Angalia, nimelia kilio Baba yangu kutoka vile mtoto alipotea mpaka sasa Baba yangu, umenirudishia mjukuu wangu Baba yangu, nasema ni asanti.
Asante Baba. Asante. Asante. Mtoto amepatikana.
Utapatikana pastor.
Mtoto amepatikana.
Nasema ni asante kwa kila jambo na kila
I am sure of what
Acha mama
hali Baba yangu.
I'm saying.
amalize kuomba.
Pokea sifa, pokea utukufu Baba yangu, na ni katika jina la Yesu. Hakuna mwingine kama wewe, zaidi yako Baba yangu, hakuna zaidi kama wewe. Wewe ndiye tosha Baba yangu. Nasema ni asanti, asanti Rabii, asanti Baba yangu, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Kuna furaha.
Pastor, tumeombea mishoni yetu sasa. Umeombea ama umemaliza?
Nimeombea kila kitu, msijali. Roho wa Mungu anafahamu, ananifahamisha ya kwamba kutoka wakati huu hakuna kuchanganyikiwa tena. Njia amefungua na mwangaza ashauweka. Na muamini neno la Mungu na sauti ya mtumishi wake, yote yatakuwa sawa.
Oh yes. Oh yes.
Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Hao watu inashika hii msichana ni wale watu wanaenda kuchinja.
Ni wa kuchinja pastor?
Ama umeona?
Unaona aje?
Nimeona
Wanatoa kafara.
giza kubwa sana,
Hey.
lakini wameshindwa na kushika huyo mtoto.
Hey.
Wanajaribu kumpeleka mahali wameitishwa,
Hawezi, hawezi.
Hey.
lakini kumeshindikana.
Tumekataa katika jina la Yesu.
Tunashukuru Mungu kwa sababu huyo mtoto ako mikononi mwa
Tumekataa
Siliwaambia kuna watu inachukua
malaika.
katika jina la Yesu.
wasichana wanaenda wanatoa kafara.
Yes.
Ile shetani iko katika hii nchi, lakini najua kila kitu itakuwa sawa.
Backup team nani kuja? Peana kamera pale ukuje. Peana kamera ukuje. Tuko peke yetu, kuna watu kadhaa hapa. Peana kamera ukuje, alafu tuko na backup. Kwa upande wa backup msijali. Pia mimi nimejipanga kimimi, si lazima kila mtu aonekane, but kikiwa kibaya ataonekana. Now DCI, everything is in your hand.
Yes sir.
Now we go under your control.
Yeah.
Yeah.
Okay, what I want, just a minute.
Confirm everything. Confirm.
Hello, sir. Yes. Shafika, we can start the mission now. Yes. Ile moja, ule moja alikuwa anapatikana iko signal. Haya, tuanze. Sawa, nangojea dakika kidogo.
Ushindi wa Bwana ni
Sawa, tuanze, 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 tuanze.
Thank you. Tunaenda aje sasa?
Asante, asante.
Tuanze hivi.
Yeah. Pita hivi.
Baba yangu, nimeona
Oh, hii ni ya sauti.
asante, asante Baba.
Mr. Director, go to the father head.
Director, naambiwa enda huko.
Director, go to the father head.
Director, ambiwa enda huko. Director, nani? Beba tu ile tembea tunayo hapa pekee. Si ndio afande? Tembea tunayo kwa sasa. Tunafuta kama silaha bado.
Yes, sir.
Afande. Location unasoma wapi?
Yes, sir. Yes. On my left. On my left. Yeah, okay.
You are left. Sasa usibaki nyuma, sitaki ubaki nyuma.
Kuja tuende.
Fanya kila kitu.
Anavaa kiatu.
Hao watu wanaweza kushika, usibaki, kuwa na imani twende.
Move, move, move forward.
Tunatumia sauti.
Do you move few meters on our left? Yeah. Move. Be cautious. Be cautious. Songe, songe, songe. Stop. Usisonge, subiri hapo. Umepotea kidogo. Oh, sawa, twende, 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 twende view, twende view, twende view. Ah, we. Twende, twende bio, twende bio. Kujeni pande hii. Kuja hii side. Kujeni side hii kidogo. Yeah. Yes. Yes. Sir, we are quite in a dense forest. Yes. This mission is quite tough, but we're gonna make it. Right?
Tunaenda.
Dakika ngapi? Dakika ngapi? Wewe kuwa cautious, tunaambia we are very close. We are very close, please don't, usiende peke yako. Mtu asiende mbali peke yake. Mtu asiende mbali peke yake. Anything can happen anytime, right? Yeah, usijaribu kuenda peke yako. Yes. 10 meters on our left. 10 meters on our left. Pange. Yeah. 10 meters on our left. Yeah. Stop. Stop. Umeniambia 10 meters on our left. Yes? Signal imekuwa weak.
Tena zingine imekuwa weak.
Should we go back? Should we go back? Let's go back. Please don't go alone. Usiende peke yako. Come on. Usiende peke yako. Harakisha. Yes. What if they are armed? Na kama wako armed? No, unafaa kutuelezea vizuri kama wako armed. We in forest bana. Hatuoni hata 10 meters mahali tumesimama. Yeah. Niko na watu wengine hapa sio professionals wa hii kazi. So please take care. Okay. Right, sir. Yes, sir. Yes. Yes. Songe, songe. Songe hivyo. Kaa tunatokea huko mbele huko mwisho. Mwisho. Wewe kuna nyoka, kuna nyoka, kuna nyoka. Kuna nyoka hapo.
Shit away.
Kuna nyoka.
Shit away.
Angalia chini ukienda. Please be cautious. Hii ni mission iko very dangerous. Be cautious ukitembea. Nimeenda, tunaweza kusonga.
Nyoka imekuwa wapi?
Yes. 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 Signal imepotea. Where should we start now? Should we go back? Kindly understand we are in forest, please. Should we go back to the starting point? Yes, sir. Yes, sir. I hope you understand the situation here. All right? Right. Yes. It's okay, sir. Let's move. Move quickly. Move quickly. Mtu angalie chini vizuri. Hello, sir. Na nimesikia sauti kama ya msichana.
Mimi nisikia kitu kama hiyo.
Nimesikia sauti kama ya msichana. Hebu nyamaza.
She's crying.
It's like hii side kuna kilio. Ni kama nimesikia nduru kutoka hii side.
Mimi naweza ingia afande. Mimi naweza ingia huko.
Wait a moment, wait a moment, wait a moment.
Mimi naweza ingia huko.
Hello sir, we in the starting point now. Should we start? The signal is moving.
Hii signal.
Wamebadilisha.
Wamebadilisha aje tena? Wamebadilisha aje tena signal? Wamebadilisha aje tena? Ah. Wamebadilisha signal tena?
Hapa nasikia kama watu wamedanganya. Na niambia kwa
Wa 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 wa.
Wamebadilisha signal tena?
Sasa ile kitu tutafanya.
We start afresh.
I understand we are going to start afresh. Na let's not give up because this is our very last day.
God is faithful.
So
Our God is faithful.
Amen.
Yes. So we start afresh.
mambo ikui rahisi, mambo huwa sio rahisi sana in a mission like this, in a mission like this one. But what I can say, tutafaulu.
Sawa.
Msi give up.
Okay, let's start afresh.
I'm going to guide you.
Let's kill it and start afresh. Aya. We start afresh.
We are going to start afresh.
Okay.
So, wait a moment.
Tufe.